A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea na majina na bado tupo na heading yetu au topic yetu ya a'dhaul jismi, viungo vya mwili. Kwa hiyo ukiangalia chini hapo utaona nambari 3. Tupo na viungo vya mwili nambari 3, na leo insha Allah huenda video hii ikawa ya mwisho katika topiki hii au kujifundisha majina ya viungo vya mwili. Kwa hiyo insha Allah video itakayofuata tutakujangalia majina ya vitu vingine insha Allah. Kwa hiyo ikiwa ndo mara yako ya kwanza unaona video hii, tambua kwamba hii ni video nambari 3. Kwa hiyo kuna nambari 2, nambari 1 tayari imesha kupita katika viungo hivi vya mwili. Kwa hiyo insha Allah bila kupoteza wakati twende moja kwa moja. Leo kiungo chetu cha mwanzo kabisa ni kiganja. Kiganja kinaitwaje kwa Kiarabu? Kiganja kwa Kiarabu ni kafun. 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 Kafun maanake ni kiganja, lakini ni kiganja kimoja. Yaani kafun maanake ni kiganja kimoja, ipo katika hali ya umoja. Lakini ukitaka sema viganja vingi utasemaje? Viganja vingi ni akufun. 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 Akufun maanake ni viganja vingi sana. Narejea tena, nimekuandikia maneno mawili, maanake neno la kwanza lipo katika hali ya umoja na neno la pili lipo katika hali ya wingi. Kwa hiyo kafun ni kiganja kimoja, akufun viganja vingi sana. Kafun, akufun, kafun, akufun, kafun, akufun maanake ni kiganja. Haya, kiungo cha pili ni kwapa. Kwapa inaitwaje kwa Kiarabu? Kwapa kwa Kiarabu ni ibtun. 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 Ibtun maanake ni kwapa, lakini ibtun ni kwapa moja. Je, zikiwa nyingi inaitwaje? Kwapa nyingi ni abatun. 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 Abatun maanake ni kwapa nyingi sana. Kwa hiyo ibtun kwapa moja, abatun kwapa nyingi sana. Ibtun, abatun, ibtun, abatun, ibtun, abatun. Haya, kiungo chengine ni kucha. Kucha zinaitwaje kwa Kiarabu? Kucha zinazokaa katika vidole, vidole vya mikono au vidole vya miguu, almuhim kucha. Kucha zinaitwa dhufrun. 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 Dhufrun manake ni kucha, lakini dhufrun ni kucha moja, yani ipo katika hali ya umoja. Dhufrun manake ni kucha moja. Je, zikiwa nyingi zitaitwaje? Adfarun. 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 Adfarun manake ni kucha nyingi sana. Kwa hiyo dhufrun kucha moja, adfarun kucha nyingi sana. Dhufrun, adfarun, dhufrun, adfarun, dhufrun, adfarun manake ni kucha. Haya, kiungo chengine ni mkono. Mkono unaitwaje kwa Kiarabu? Mkono kwa Kiarabu ni yadun. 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 Yadun manake ni mkono, lakini yadun ni mkono mmoja. Je, ikiwa mikono mingi itaitwaje? Mikono mingi ni aidun. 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 Aidun manake ni mikono mingi sana. Kwa hiyo yadun ni mkono mmoja, aidun ni mikono mingi sana. Yadun, aidun, yadun, aidun, yadun, aidun. Haya, kiungo chengine ni paji la uso. Paji la uso ni jabhatun.
Jabhatun, jabhatun, jabhatun manake ni paji la uso, lakini ni moja, yani lipo katika hali ya umoja. Jabhatun. Je, yakiwa mapaji ya uso mengi yakiwa mapaji ya uso ni jabahatun, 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 unaongeza alif. Jabahatun, jabahatun manake ni mapaji ya uso mengi sana. Kwa hiyo jabhatun ni paji la uso moja, jabahatun mapaji ya uso mengi. Kwa hiyo jabhatun, jabahatun, jabhatun, jabahatun, jabhatun, jabahatun. Haya, kiungo chengine ni pafu. Pafu ni riatun, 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 riatun manake ni pafu. Mapafu mawili yanaitwaje? Mapafu mawili ni riatani, riatani, kwa sababu yapo mawili. Riatani, riatani manake ni mapafu mawili. Yakiwa mengi ni riatun, riatun. Na hisi hapo sijaandika hapo wingi. Kwa hiyo riatun pafu moja, riatani mapafu mawili, unaongeza alif na nun. Riatun pafu moja, riatani mapafu mawili, riatun mapafu mingi sana. Kiungo chengine ni ini. Ini linaitwaje kwa Kiarabu? Ini kwa Kiarabu ni kabidun, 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 kabidun. Kabidun manake ni ini, ini, kabidun, kabidun. Haya, kabidun ni ini. Moyo je, unaitwaje kwa Kiarabu? Moyo kwa Kiarabu ni qalbun, qalbun, qalbun. Qalbun manake ni moyo, lakini huu ni moyo mmoja, yani ipo katika hali ya umoja. Qalbun ni moyo. Ikiwa mioyo mingi inaitwaje? Mioyo mingi kwa Kiarabu ni qulubun, qulubun, qulubun. Qulubun manake ni nyoyo nyingi sana. Mioyo au nyoyo nyingi sana. Kwa hiyo qalbun ni moyo mmoja, qulubun ni mioyo mingi sana. Au unaweza ukasema fuadun, fuadun kama nilivyokuandikia hapo. Kwa hiyo qalbun ni moyo mmoja, qulubun ni mioyo mingi sana, au unaweza ukasema fuadun, fuadun pia ni mioyo mingi sana. Kwa hiyo qalbun, qulubun au fuadun, qalbun, qulubun au fuadun, qalbun, qulubun au fuadun. Kwa hiyo qalbun ni moyo. Haya, nahisi tumepata faida japo kidogo leo. Insha Allah tutafikia hapa. Usiache kufuatilia vipindi vinavyokuja. Insha Allah tutakuja ingia topic nyingine ya majina. Leo tulikuwa na majina ya viungo vya mwili nambari 3. Kwa hiyo leo insha Allah tutafikia hapa katika viungo vya mwili. Na hisi vipo vingine baadhi, lakini kwa mujibu kwa tulivyosoma kuanzia nambari 1, viungo vya mwili nambari 1, viungo vya mwili nambari 2, viungo vya mwili nambari 3. Kwa hiyo insha Allah nahisi itakuwa tumepata faida japo kidogo. Kwa hiyo insha Allah video itakayofuata tutakuja anza majina ya vitu vingine. Hatujui ikiwa ni ya nyumba, ikiwa ni majina ya ukoo, ikiwa. Kwa hiyo siache kufuatilia insha Allah. Atamanna lakum at-tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.